Mimi nilichokuja kugundua kwamba watu wanapenda sana ujinga.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa ili niende sana na watu inabidi niimbe ujinga.
Kama uishi nao.
Yaani nikawa nikasema tu hapa nitaishi ujinga. Sieleweki. Geto kwangu nalala chini.
Okay.
Kwa hiyo hata sikuwahi unajua mchumba umpeleki geto. Yaani ni hata akifika pale unafunga mlango pa.
Asione ndani.
Kwamba nakuja dakika mbili, ngoja kwanza kuna vitu nachukua. Sasa vuta picha umetoka Kigamboni na njia, afu mshindi wa kwanza anapewa biriani.
Yo, what's good ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kama kawaida tumekutana tena humu ndani as normal as usual. Tukikutana humu ndani huwa tunakutana na masta wengi sana, info zote za infotainment zinapatikana humu ndani. I'm going by the name Fericious Faye on Instagram, Fericious_Faye, unanifollow, mambo yanakuwa mzuka sana, lakini pia tupo pale Instagram kama Dream FM TZ, unakuja na tufollow, alafu mambo yanakuwa yamekaa kwenye mstari. So leo tupo na Yuzo Mwamba, moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka hapa nyumbani, lakini pia kutoka Tanzania kwenye upande mzima wa hip hop. Hip hop. Tunafahamu kwamba mwaka 2021 huyu jamaa aliinuka kinara kwenye BSS, nazungumzia Bongo Star Search, akiwa ni mshindi wa kwanza, lakini pia good news ni kwamba alikuwa ni mwana hip hop wa kwanza kuchukua trophy kwa mara ya kwanza. Yuko humu ndani, napiga naye story. Oya, mambo vipi?
Kama kawaida ile ile.
Uko poa? Uko misi?
Hatari.
Poa mwanangu.
Acha tu.
Umedrip.
Pesa haidanganyi.
Au sio? Sio mwanangu, sasa hivi nikikuangalia sasa ndo naona ustar.
Se.
Yaani ile outlook kabisa, ile appearance nikikuangalia huyu star.
Hela ipo.
Haujakutana na mitikasi hiyo barabarani huko?
Kawaida tena kama huku. Jana wamenikumbatia sana wanafunzi.
Wapi?
Au jela nini?
Miaka 30.
Mwanjelwa pale.
Okay.
Nakufuatilia sana.
Okay. Wa kike hao. Ya maana ulivyokuona tu akakumbuka kwamba huyu ni ndo Yuzo huyu.
Kuna dogo mmoja hivi naona walikuwa wanatoka shule. Sasa yule dogo alikuwa ananiangalia sana. Anakuja hadi akaja akanivua kofia. Ndio.
Hey.
Nikasema ndio ndio.
How did you feel?
Unajua pale sasa kwa sababu pangekuwa ni eneo ambalo kidogo halina watu, ningejisikia vizuri. Sasa watu walikuwepo. Kwa haraka haraka tu.
Ukapata aibu.
Nikasema hapa sasa. Na kama watu hawakuwepo, sinaomba namba tu.
Yeah.
Usijali. Kama mimi usijali Fei. Mtu Fei form 3. Andika namba tutaongea.
Ah, lakini pale sasa unakuwa hauna huo uhuru.
Una huo uhuru.
Okay. Unaogopa wanafunzi nini.
Kwamba da. Kazaneni kusoma, kazaneni sana kusoma.
Someni sana.
Yeah, elimu bwana. Sisi tusoma wana afu baada hapo naondoka.
Okay.
Ya, lakini picha nini tulipiga. Unajua Mbeya ni moja kati ya sehemu ambazo nazipenda.
Okay.
Iko hivyo. Hiyo
Kwa nini unaipenda?
yani kwa sababu mpaka leo watu wanajua kwanza mimi hapa ndo kwetu kabisa.
Ah, okay, homeboy. Wanajuaga Mwaisa kabisa huyu.
Mwaisa mwenyewe mnyama ukimwangalia na mdomo ndo kabisa. Ukiangalia sura kama parachichi ya.
Okay. Wanasema wa kwetu.
Huyo kwetu. Na ni kitu kizuri kwa sababu pale kutoka Makambako hadi hapa nauli muda mwingine ya hasira.
Okay.
Yeah.
Lakini pia watu wengi sana wamekufahamu kupitia mashindano ya Bongo Star Search. Ukizungumza Yuzo Mwamba kwenye imagination za watu inakuja neno Bongo Star Search na ile picha nzima ya Bongo Star Search. Maybe hatujui, unaweza ukashare na sisi experience yako ya mashindano ilianzia Bongo Star Search, ilianzia wapi mpaka sasa hivi inakutambulisha kama Yuzo Mwamba?
Kushindana mimi nimeanza zamani.
Okay.
Ya kushindana shindana hivi. Kushindana zamani sana aisee. Mimi nimeshindana mashindano yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni 2019.
Okay.
2019 na hapo 2019 nimeshindana mashindano mawili. Ya kwanza ilikuwa ni ya nje ya chuo, yani ya mtaani mtaani.
2019 ulikuwa chuo first year.
Yeah.
Okay.
Sasa wakati niko chuo pia nilianza kwanza kushindana mtaani. Alafu mtaani ile tulikuwa tunaenda tunashindanishwa kwenye radio fulani hivi. Sasa tunashindanishwa live manake. Ni nje, yani kwamba mko pale watu labda 10 mnachana.
Okay.
Papa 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 utachana utachana utachana. Alafu mwisho wa siku watu wanasema ashuke abaki. Ashuke. Huyo mwenye koti ashuke. Wow, sasa ndo kule.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilikuwa mimi naandaa nondo. Kila weekend ndio ilikuwepo mashindano. Naandaa nondo nihakikishe nakuwa mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu. Maana mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu ilikuwa ni mna shindano lifanyiki. Mimi niko Kigamboni na shindano labda linaenda kufanyikia Bagamoyo. Sasa vuta picha umetoka Kigamboni na njia, afu mshindi wa kwanza anapewa biriani.
Ah, okay.
Mshindi wa kwanza anapewa biriani lenye nyama.
Mshindi wa pili anapewa biriani bila nyama, mshindi wa tatu anapewa ukoko.
Serious?
Wanaobaki wanashangilia wenzao, wanashangilia.
Wanakaa na njaa.
Kwa hiyo ni mashindano fulani na ilikuwa ni ya redio kubwa tu.
Unafahamu kama mimi ni moja kati ya mashabiki zako wazuri kabisa. Na umenikumbusha kitu. Huu mwaka yes, nilikuwa nafuatilia hizo battle zilikuwa zinafanyika usiku. Ulikuwa unaimba sana matusi. Nakumbuka ulikuwa unaimba sana matusi. Na moja kati ya comment ya jaji mmoja alisema, dogo unajua sana lakini matusi ni mengi sana. Kwa nini ilikuwa matusi? Na sasa hivi unawekeje mistari yako?
Sasa ilikuwa hivi. Mimi nilichokuja kugundua kwamba watu wanapenda sana ujinga.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa ili niende sana na watu inabidi niimbe ujinga.
Kama uishi nao.
Yaani nikawa nikasema tu hapa nitaishi ujinga. Nilikuwa nishasifiwa sana.
Okay.
Yaani nilikuwa ni, yani unajua wewe as a presenter ukinisifia na imark, akinisifia shabiki na imaki. Baada hapo niko hapa kupima uzito kati ya wewe na shabiki nani nimchukue.
Nani ana nguvu? Okay.
Na yale ya kugundua mashabiki wana nguvu sana.
Okay.
Yeah. Nafasi ya presenter ni ya kukusogeza mbele katika platform. Ila shabiki ndio ana uwezo wa kwenda kukuongelea sehemu ambazo hata haupo.
Okay.
Ya, na pia huwezi ukanisupport mimi kama sina kipaji as a presenter.
Yeah, sure.
Ila shabiki anaweza akanisupport mimi kwa sababu tu nimemtaja.
Yeah.
Umeona?
Unyama hapa.
Yani vibe lile nini. Kwanza nikasema kwanza mimi ninachohitaji kupata kitu cha kwanza ni nguvu tu ya mashabiki. Ma presenter nitakuja kukutana nao. Watakuja yani nini nitakuja kudili na nyinyi.
Mtadili na sisi.
Kwa sababu kuna kipindi mtakuja tu kuniambia Yuzo wewe mkali, sema acha matusi.
Mnatumudu yani.
Au bana nimeacha bwana saizi najitahidi sana, tafsida natumia sana.
Okay. Okay.
Ya ndo kama saizi nyimbo zangu hazina matusi. Ila zamani nilikuwa naishi nao, yani nilikuwa nasema hapa hii ndio njia ya kutoboa. Kwanza nilikuwa najiona kama Mmarekani.
Kwa nini kama 50 Cent ulichangamka?
Yani hadi siku moja nilikuja kukutana na yule Dr. Mapana yule wa Basata, akasema da, ila kijana ni vile tu tunakufumbia macho.
Kila una mabalao. Okay, hiyo ilikuwa ni safari yako ndio inaanza.
Akasema hapo ndo kipindi hiyo ndio show zangu za kwanza. Yani ya kwanza kwanza. Baada hapo nakuja kushiriki mashindano yalikuwa ni ya Uni Award, ilikuwa mashindano ya vyuo. Umeona bwana, kwa hiyo nikashiriki yale mashindano ya Uni Award. Yaani sasa pale ndo nika 2019 hiyo mwishoni nakaribia kuisha sasa mwezi wa 12 huo.
Mwaka gani huo? Hiyo hiyo, okay.
Hapo nimeshiriki yale mashindano sina hata iPhone. Sio iPhone, smartphone. iPhone mbali.
Okay.
Umeona?
Kuna simu janja.
Yani sina ki-electronic kinachoeleweka.
No, okay. Kiswaswadu unatumia.
Na chenye nacho kinaishaga chaji, nakuja tu nakiwasha jioni kuangalia nani alinitafuta. Bana, oya, sina mpenzi, sina ghetto, sina hela.
Okay. Una hela. Una maajabu kwa kifupi yani.
Tukiweka maajabu ndio jina zuri. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa nafasi kubwa ambayo mimi nilisema niitumie vizuri ni kwamba kwa saizi kitu ambacho nakihitaji, nahitaji kwanza nishinde haya mashindano watu wanijue.
Uni Awards.
Yeah. Uni Award nikajua wanagawa hela. Kumbe bwana hawatoi chochote.
Aha.
Nikapambana sana, nikawa naenda chuo kupigiwa kula nini. Na hapo sasa wakati niko kwenye haya mashindano nilipataga mpenzi.
Aha.
Umeona katoto fulani hivi. Sijui kama nipendea nini. Kwa sababu sibadilishi nguo, sieleweki.
Okay.
Geto kwangu nalala chini.
Okay.
Kwa hiyo hata sikuwahi unajua mchumba umpeleki geto. Yaani ni hata akifika pale unafunga mlango pa.
Asione ndani.
Kwamba nakuja dakika mbili, ngoja kwanza kuna vitu nachukua.
Aha.
Sasa kwa sababu ndani kuna gesi tu na sufuria.
Na masufuria ya kupikia.
Na sufuria ya kupikia. Kwa hiyo na zangu mkeka mimi na shida gani?
Eh.
Nainuka tu kodi nalipa 30,000. Nafunga na tunatoka hivyo. Kwa akana nielewa.
Ah, lakini hapo sikuwa na boom.
Wewe mimi boom nimekuja kupata mwaka wa pili, sijui wa tatu, wa pili.
Ah, okay.
Ule wa kwanza ule yani nilikuwa nakimbiza kibubu sana ile mpaka na mzee nakumbuka tushahidi kugombana kwa sababu anahisi alisigi ada ya chuo 400,000.
Umehaso sana.
Nikamwambia mzee ada milioni.
Akajua kama huko advance huko.
Akajua kama mimi huku mimi akajua kama huku nyuma, nikamwambia mzee hamna. Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani zile haso pale sasa nakuja hadi nashiriki, na hapo nikajifunza kitu kimoja kwamba wanawake huwa wana macho ya kuona mbali sana. Mwanamke kama akiwa anajua utafanikiwa, akawa tu anaishi na wewe huku anakupatia maneno, kwa sababu nakumbukaga yule mchumba alikuwa ananiambia Yuzo, hivi siku ukifanikiwa tutaendelea kuwa wote kweli? Mimi nasema mafanikio yapi?
Yeye mwenyewe hata uelewi.
Mimi sijui, mimi namwangalia tu anavyoongea ongea. Kwa at the end of time hapo kilichokuja kutokea ni kwamba siku mimi naenda zangu chuo kuomba watu wanipigie kula, sina simu, afu wale wapuuzi kula zao mnapiga kwa njia ya mitandao.
Online, yeah.
Naenda chuo kuomba wanipigie kula. Na sasa inabidi nikaongea na kiongozi wa michezo. Hii Nakuta demu wangu huko na kiongozi wa michezo. Hapo naenda kuongea naye ndani, sisi ndo kwenye mahostel.
Umewakuta yani ndani?
Eh, kwenye mahostel kule ndani.
Wanafanya nini?
Ah, kupatiana mwingine kamkalia mwenzie.
Ah, we, yani hata uulizi unapigia mstari tu.
Eh, yani hapo si unajua ile tukio afu anamwambiaje? Huyu dogo anajitahidi sana huyu.
Aha.
Huyu dogo anajitahidi sana, bidi tumsupport. Sawa baby.